Mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Ni Haji Manara baada ya kuanzisha kampeni ya kumchangia Prince Mpumelelo Dube ili kuvunja mkataba wake na Azam FC kama ambavyo waliwahi kufanya watu waliomchangia Faisal Salum Abdallah kuweza kuondoka Young Africans. Manara baada ya kuanzisha kampeni hiyo, JEMEDARI ameibuka na mjadala mpya wa kumjibu na kukemea vikali hicho ambacho amekianzisha Haji Manara. JEMEDARI anasema, nachelea kusema huu ni msimamo wa Young Africans. Huyu mjinga apuuzwe. Nimesoma andiko la mfanyakazi wa Young Africans ambaye amefungiwa na TFF kutokushiriki shughuli zozote za soka kwa miaka 2. Kwa sasa hivi sio mwanafamilia wa soka. Limenishangaza na nimefikia hatua ya kuamini kwamba huu sio msimamo wa klabu ya Young Africans kwa sababu zifuatazo. Young Africans kuanzia kamati ya utendaji ambacho ndiyo kikao cha pili kwa ukubwa baada ya mkutano mkuu mpaka secretariat wanafahamu kwamba Prince Dube ni mchezaji wa Azam FC mwenye mkataba hai wa miaka 2 na miezi 6. Kama taasisi wanalazimika kuheshimu mkataba wa mchezaji na klabu yake. Hawawezi kusubutu kumrubuni mchezaji wa namna hii kuvunja mkataba na klabu yake nje na taratibu na kanuni. Wanajua ni makosa kwa mujibu wa TFF, CAF na FIFA. Hata kama wanatamani hawawezi kuja hadharani na kuanzisha kampeni ya kipuuzi kama hii. Najua mjinga anaweza kujificha kwa Faisal Salum kwamba na yeye alianzisha michango. Tofauti ni kwamba michango ya Faisal aliomba yeye kama mchezaji kwa Tanzania. Hakuna mahala popote Azam FC walitoka hadharani kusema lolote kuhusu Fei, iwe viongozi ama wafanyakazi, kwa kuwa walikuwa wanajua na kuheshimu mkataba wake na Young Africa. Sababu ya pili inayonifanya kuamini ni hili sio akili ya Young Africa wala hili jambo halina baraka na uongozi, ni kitendo cha huyu Kalikonji kutoa video akiponda Pacome Dei, ambalo kimsingi lilikuwa ni jambo la taasisi ambalo lilipitia michakato na kukubalika, wakaamua kulifanyia kazi, na unapokuja kuidharau na kuliponda manake wewe na taasisi hiyo hamsomi ukurasa mmoja, hata kama ni mfanyakazi wao uliyefungiwa. Umma unapaswa kumpuuza huyu jamaa na wanayanga wampuuze pia, kwa kuwa hiki anachokifanya ni kwa maslahi yake mwenyewe na sio maslahi ya klabu yao. Mbaya zaidi, anajaribu kuwachonganisha na mamlaka na Azam FC kwa kujaribu kumsajili mchezaji kinyume na taratibu. Kuna mechi ya Azam FC na Young Africans mwezi huu Machi 17 inakuja, halafu nakuja na huu puuzi. Anaiweka wapi Yanga na huyo mchezaji kuelekea hiyo mechi? Anajaribu kushawishi wachezaji wa timu pinzani kuelekea hiyo mechi. Nadhani hajui hata athari yake. Young Africans, mpuzeni huyu anaipanga, mpuzeni huyu anapingana na viongozi wenu kwa maslahi yake binafsi. Bin Kazumari Mtipa ni JEMEDARI baada ya Manara kuanzisha kampeni ambayo ilikuwa ikihusu kumchangia Prince Mpumelelo Dube ili kuweza kuvunja mkataba wake na Azam FC na kujiunga na timu hiyo. Na nukuu alichokiandika Manara: mchango wa kumsaidia Dube kuvunja mkataba, akawa amechangia milioni 10 yeye, injinia milioni 10, Peter Kibwengo milioni 8, mzee wa Kalingo milioni 7 na wengine wengi, na akamweka Mayele pia amechangia milioni 2. Wananchi, naomba sisi tumchangie Dube Mgana the Prince kama alivyochangiwa Fei. Tuambie na wewe unachangia kiasi gani? Huwezi jua Dube mara pap kawa njano na kijani. Nani ajuaye kesho? Tunamhitaji Dube, tuchange ili kuweza kumsaidia kuvunja mkataba wake ndani ya Azam FC. Ni kile alichokisema Haji Manara na akajibiwa na JEMEDARI Saidi ya kwamba huu ni upuuzi na watu waupuuze.